Kwenye maisha yako wewe unakuwa mtu ambaye unafanya maombi lakini haujui unafanya maombi ya namna gani. Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kujua aina za maombi, aina za maombezi. Unaweza ukajua, na ukishajua basi itakusaidia wewe kuweza kupambanua na kujua, kumbe hapa nilikuwa nafanya maombi fulani, kumbe hapa nilikuwa nafanya maombi ya namna fulani. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana uweze kujua aina za maombi ili sasa ziweze kukusaidia wewe hata katika maisha yako. Tambua aina za maombezi ili mwisho wa siku uweze kujua kwamba ulikuwa unaomba maombi gani, na mwisho wa siku utajua kwamba kumbe kuna baadhi ya maombi ambayo niweze kuomba kwa namna fulani ili niweze kupenya kwenye baadhi ya mambo ambayo unaona kabisa hapa huwezi peke yako. Kwa hiyo aina ya kwanza kabisa ya maombezi ni maombezi ya shukrani. Maombezi haya ya shukrani ni maombezi ambayo unakuwa unamshukuru Mungu kama amekufanyia jambo fulani, lakini pia sio kwamba amekufanyia jambo tu fulani. Ni lazima uweze kumshukuru Mungu kwa kila siku, kwa sababu ukimshukuru Mungu unaomba tena. Kwa hiyo sasa unamshukuru Mungu hata kwa ajili ya hii zawadi ya uhai, mshukuru Mungu. Kwa hiyo sasa inakuwa ni maombi ya shukrani, na ndio maana kabla kabisa haujaingia kwenye maombi, kwa hiyo unaanza kwanza kumshukuru Mungu, unamshukuru, unasema asante Mungu kwa kuniamsha salama, unamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako yote, kwa ajili ya ndugu, jamaa, marafiki, wazazi, na unaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo mengi kabisa ambayo Mungu amekutendea. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unafanya maombi ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sasa hii ni aina ya kwanza kabisa ya maombezi. Aina hii ya maombezi ni ya muhimu sana kwa sababu hii itakusaidia wewe kuweza kupata kingine. Pale ambapo ulikuwa unaomba wewe miaka yako yote ulikuwa tu unaomba, unaomba tu, Mungu, Mungu, naomba, naomba, naomba. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya maombi ambayo yanakuhitaji wewe uweze kumshukuru Mungu, kwa sababu pale ambapo unamshukuru basi ndipo sasa unamfanya Mungu afungue mlango wa kukubariki. Sasa kuna baadhi ya watu ambao yani yeye maisha yake yote ni kuomba tu, kuomba tu, yani ni kuomba tu, lakini hana muda ambao amejitengea kwa habari ya kumshukuru Mungu. Labda pengine utakuta kila siku unafanya mikesha, kila siku unakesha. Kukesha kwako wewe unakuwa tu unaomba, unalia, unalia, lakini hauna shukrani. Hautengi muda kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Hautengi muda kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kama haufanyi jambo hilo, jaribu kufanya hivyo. Mshukuru Mungu. Yani kabla hujafika kwenye maombi, kabla hujaanza maombi, tenga muda maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Lakini pia aina nyingine ya maombezi ni maombezi ya toba. Kwa hiyo sasa ukishamaliza kumshukuru Mungu, unaingia sasa katika toba. Kumbuka kwamba binadamu wote hakuna aliyekamilika. Kila binadamu ana mapungufu. Kwa hiyo sasa ukishatambua hivyo, kwa sababu kuna mapungufu mengine, kuna dhambi nyingine inakuwa ni ya kuwaza tu, labda pengine umewaza na ukaumia moyoni, au kuna mawazo fulani ambayo yakakujia, basi ni dhambi pia. Kwa hiyo sasa unaingia kwenye toba kwa sababu unajua kabisa wewe ni binadamu, haujakamilika. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Kwa hiyo sasa unaingia kwenye toba, unamwomba Mungu rehema. Labda pengine uliwahi kuwaza ukafikiri kuna baadhi ya mawazo ambayo yalikujia yakawa sio mazuri, au kuna baadhi ya matendo ambayo uliyatenda yakawa sio mazuri kwa Mungu. Kwa hiyo unajaribu kutafakari mambo gani ambayo yalikukwamisha na Mungu akawa mbali na wewe. Unamwomba Mungu rehema, unamwomba Mungu msamaha, unaomba toba, unaomba msamaha, unajaribu kutafakari baadhi ya mambo ambayo umeyatenda na yakakufanya wewe uwe mbali na Mungu, kuumia, kuchukia na mambo mengine ambayo labda pengine kuna baadhi ya dhambi ambazo umeifanya au umezifanya bila wewe kujua kwamba kama umemkosea Mungu au bila wewe kujua kwamba umetenda dhambi. Kwa hiyo sasa ni vizuri kuingia kwenye toba, omba msamaha, lakini pia usiishie tu kujiombea wewe mwenyewe. Omba kwa ajili ya ndugu, kwa ajili ya ukoo wako, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya watu wengine na dunia nzima. Waombee, omba rehema kwa ajili yao. Lakini pia aina nyingine ya maombezi ni maombezi ya ukimya.
Maombezi ya ukimya. Maombezi haya ni ya muhimu sana kama wewe unataka Roho Mtakatifu aje aseme na wewe. Unakuwa unakaa ukimya, kwa maana kwamba unatafuta mahali ambapo papo kimya. Kwa hiyo unakuwa unakaa pale, unajisomea zako neno, unatafakari kimya, upo peke yako unatafakari mwenyewe. Mwisho wa siku sasa unaingia kwenye maombi haya ya ukimya. Unavyokuwa unaingia maombi haya ya ukimya, mwisho wa siku sasa ukishamaliza kufanya haya maombi unabaki pale pale, unatulia kimya. Unavyotulia kimya, unamruhusu sasa Roho Mtakatifu, yaani kwa maana kwamba unauvua huo mwili wako wa kawaida, unauvua huo mwili wa kawaida, unaingia katika roho, unaingia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, sasa ndipo unamwalika Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe, aseme na wewe, akutengeneze. Labda kuna kiu gani ambayo unaiona kabisa hii unahitaji kwenye maisha yako. Kuna namna gani ambayo wewe unatamani Mungu aseme na wewe. Kuna vitu gani ambavyo vinakuwa ni kikwazo kwako. Kuna vitu gani ambavyo unatamani Mungu akubariki, au kuna namna gani ambayo wewe unatamani Mungu aseme na wewe. Kwa hiyo unapoingia kwenye kuabudu, tayari Roho Mtakatifu anakuwa na wewe. Kwa hiyo sasa unakuwa tu unatiririka kwenye maombi, unatiririka, unaomba, unanena kwa lugha. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanakushangaa, huyu mtu ananena, anaongea lugha gani? Mbona mimi simuelewi? Tuchukulie mfano, kuna baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wanamshangaa binti fulani ambaye alikuwa ananena kwa lugha usiku. Binti huyo alikuwa ameota ndoto mbaya. Kwa hiyo sasa binti huyo alikuwa amelala na wanafunzi wenzake. Kwenye shule za bweni, asilimia kubwa sana kunakuwa na vitanda ambavyo vinakuwa ni double decker. Kwa hiyo sasa binti huyo alikuwa analala chini, alafu juu yake kulikuwa na binti mwingine ambaye amelala. Lakini pia kuna vitanda vingi ambavyo vinamfuata huyo binti. Kwa hiyo sasa kama ni chumba, wanafunzi wanakuwa wengi. Kwa hiyo binti huyo sasa alivyoota ndoto mbaya, ameamka anajiombea zake, anaomba, anakemea kimya kimya, anakemea tu kimya kimya, hakutoa sauti. Ila sasa wale ambao walikuwa wamelala nao wakashtuka, wameamka, wamekaa pembeni, wanamsubiri, wakajua kwamba mtu huyo anaumwa. Kwa hiyo sasa wao walikuwa ni vipofu, walikuwa hawaelewi kabisa kama huyu amevuka katika ngazi nyingine ya maombi. Kwa hiyo sasa usiwe mtu ambaye unakuwa kama hawa wanafunzi. Ni vizuri sana uweze kumwomba Mungu, bubujika, nena kwa lugha, nena kwa lugha, kwa sababu adui yupo hivi. Akiona unanena katika lugha nyingine, basi na yeye anakuwa haelewi wewe unaomba nini. Kwa hiyo na wewe unakuwa umemwekea upofu huyo adui ambaye anakuwa anakuja kufuatilia maisha yako. Wewe unakuwa umemwekea upofu kwa jinsi ambavyo unaomba, unanena kwa lugha. Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe, anakusaidia namna ambavyo utaweza kuomba. Kwa hiyo sasa adui kila akijaribu kusikiliza ile sauti ambayo wewe unaiongea haelewi. Kwa hiyo sasa wewe utakuwa ni mtu ambaye umetengeneza uhusiano mzuri kabisa na Mungu. Lakini pia aina nyingine ya maombezi ni maombi ya vita. Maombi haya ya vita ni maombi ambayo yatakusaidia wewe katika maisha yako kuweza kuomba kwa habari ya hatima ya maisha yako. Kama unaona kuna vitu ambavyo haviendi sawa, unaona kabisa kuna shida kwenye maisha yako, unaona kabisa kuna umaskini kwenye ukoo wako, unaona wanaabudu mizimu lakini wewe hupendi, unaona kabisa kwenye ukoo wako watu hawaolewi, au unaona kabisa kwenye ukoo wako watu wanaolewa wanaachika. Kama mwanamke huyo hazai, kwa maana kwamba basi mwanaume sasa anaamua kutafuta njia nyingine mbadala ili aweze kupata mtoto. Kwa hiyo sasa heshima ya mwanamke kwenye ndoa ni kuwa na mtoto. Kwa hiyo unaona kabisa, unashangaa kwenye ukoo wako watu hawazai, watu hawaolewi, au wakiolewa wanaachika, au unashangaa tu kuna baadhi ya vitu vingi, au hata wewe mwenyewe tu kwenye maisha yako utabaki tu kujichunguza, unashangaa mbona kwenye mahusiano yangu kila mahusiano nayoingia yanavunjika? Unakuwa unashangaa mbona uzinzi umekithiri sana kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo unakuwa unashangaa tu. Sasa ni vizuri Uweze kuchukua hatua, chukua hatua ya kufanya maombi ya vita. Yaani kama kuna mwovu ambaye anakufanya usiweze kukutanishwa na huyo mwenza sahihi wa maisha yako, fanya maombi ya vita. Mnyang'anye huyo mume, mnyang'anye huyo mke, nenda katika ulimwengu wa roho. Sasa kuna baadhi ya watu ambao watabaki kushangaa. Wanasema hivi, huyu anafanyaje haya maombi eti ya vita? Anafanyaje haya maombi? Unakuwa unaomba, unatembea, unaomba kwa jina Yesu, unakataa. Unaenda kwenye ulimwengu wa roho, kama kwenye ukoo basi unaokabidhi ukoo wako kwenye maombi. Unaingia kwenye maombi, unaomba kweli kweli. Unaomba, unaomba, unaomba maombi ya vita. Unaenda kwenye ukoo, unachunguza kuna baadhi gani ya vitu ambavyo unaona kabisa vinafanyika na wewe huvipendi. Kwa hiyo unaenda kukataa, kwa sababu usipovikataa vitu hivyo vinaenda kukutesa na wewe, kwa sababu wewe upo kwenye ukoo huo, wewe ni damu yao. Kwa hiyo ndio maana kama usipoomba, usipoyakataa yale mamizimu, usipokataa uzinzi, usipokataa watu kuto kuoa na kuolewa, usipokataa watu kuto kufunga ndoa, usipokataa kutoka kwenye ukoo, unajua kabisa kuna baadhi ya mambo ambayo yanatendeka na wewe huyapendi. Usipoyakataa mambo haya yanakufuata na wewe, kwa sababu wewe umetoka kwenye huo ukoo, wewe ni damu yao, wewe umetoka kwenye huo ukoo. Kwa hiyo kama kuna malaana ya ukoo basi yanakufuata na wewe. Kwa hiyo ndio maana inabidi ufanye maombi ya vita. Kataa haya mambo ya kishetani, kataa haya mamizimu ambayo wanaendelea kuyaabudu. Jivue, jivue. Kama umepewa jina la urithi, basi jina lako hilo unamwambia Mungu, ninaandika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Unaenda kumwomba Mungu, unaenda kuyakataa mambo ambayo yanatendeka kwenye ukoo. Unayakataa kwa sababu hata ukisema uende ukaulize baadhi ya mambo kule, hawatakuambia kwa sababu watajua kwamba unataka ujue siri zao. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya mambo ambayo ukiingia kwenye maombi, Roho Mtakatifu atakuelekeza, atakwambia hapa ombea kitu fulani, omba kitu fulani, omba kwa habari ya kitu fulani. Kwa hiyo utakuwa unaomba na Mungu ni mwaminifu. Unajikuta sasa kama ulikuwa na shida ya kuolewa, kama ulikuwa na shida ya kuoa, mwisho wa siku Mungu anakufungulia milango. Mungu anakufungulia milango. Kuna baadhi ya watu ambao hatima zao zipo kwenye ndoa. Kwa hiyo sasa adui anachokifanya ni kwamba kama kwenye ukoo kuna shida fulani ya majini, majini mahaba, majinamizi. Kwa hiyo sasa unajikuta sasa wewe hauolewi kwa sababu kuna mwizi, kwa sababu kuna mtu ambaye ana wivu na hiyo ndoa yako. Kwa hiyo ndio maana kila mwanaume ambaye anakuja kwako, kila mwanaume ambaye anakuja kwako, au kila mwanamke ambaye unaona kabisa huyu atakuwa ni wa hatima yangu, unashangaa tu hamfiki mbali. Kwa hiyo adui anatafuta mafarakano, anakutafutia shida ili usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Labda pengine unashangaa kwenye ukoo wako mbona watu hawasomi? Unashangaa mbona watu hawasomi? Unashangaa mbona watu hawaendelei? Ukiangalia sana ni kwamba watu hawana hela. Ukoo mzima unashangaa hakuna mtu ambaye amesoma, watu wameishia darasa la 7. Na ukiangalia tajiri wa ukoo hakuna kabisa. Tajiri wa ukoo unashangaa kuangalia hivi ni mfanyabiashara tu ambaye anakuwa anauza tu maandazi ndo anakuwa ni tajiri wa ukoo. Na unaangalia mtu ambaye amesoma ameishia darasa la 7, hakuna mtu ambaye ameendelea. Alafu wewe unakuwa umebweteka, unasema sisi ndivyo jinsi tulivyo. Hakuna kitu kama hicho. Mungu alivyokuumba katika ulimwengu huu, amekuumba wewe, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri. Usiseme kwamba sisi ndivyo jinsi tulivyo. Hapana, ingia kwenye maombi ya vita. Mnyang'anya adui kila ambacho adui amekunyang'anya kwenye ulimwengu wa roho. Nenda kwenye maombi, muombe Mungu, omba maombi ya vita kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe ushindi, Mungu akupe ushindi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uweze kuamua, uweze kuamua kuingia kwenye maombi ya vita, kuomba kwa habari ya hatima yako, kuomba kwa habari ya hatima yako, kuomba kwa habari ya uzao wako, kuomba, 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 kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ambao kila mimba ambayo inatungwa inaharibika, kila mimba ambayo inatungwa inaharibika, kila mimba ambayo inatungwa unashangaa mtoto anazaliwa amekufa. Kila namna ambayo ukienda kwenye maisha yako, biashara, kila biashara ambayo unaanzisha unashangaa inakufa tu, hauelewi kabisa. Unashangaa tu kila mbinu ambayo unaitafuta kwenye maisha yako ili ujikwamue kiuchumi, unashangaa tu haufiki, unashangaa tu haufanikiwi, lakini unashangaa tu kwenye maisha yako haufiki mbali. Marafiki ambao wanakuja kwako kuweza kukusaidia, unashangaa wanakuja wanakusaidia.
Siku mbili tatu na mwisho siku anapotea. Kuna nini? Kuna nini? Ni lazima uweze kujiuliza kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi ya vita, mwombe huyu Bwana, chomoa kile ambacho adui amekiiba kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Usimruhusu huyo adui aweze kutawala maisha yako, usimruhusu huyo adui akuibie kila kitu. Nenda katika ulimwengu wa roho, pambana, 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 pambana. Maisha ni mapambano. Pambana kwenye ulimwengu wa roho upate kile ambacho Mungu amekiwekea katika ulimwengu huu. Tambua kwamba upo katika ulimwengu huu, kuna jambo ambalo Mungu amekuletea, kuna jambo ambalo Mungu amekupatia wewe uweze kulifanya. Ni wewe pekee ambaye utafanya. Sasa ukikaa kimya, sasa ukifunga mdomo, unasema kwamba mimi siwezi kuomba, unasema kwamba fulani niombee, fulani niombee. Ni wewe sasa, ni wewe, kwa sababu wewe unajua ukoo wako, wewe unajua changamoto zako, wewe unajua maisha yako. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo. Nenda kwenye maombi, mwombe huyu Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Repatikarasaka, repatikareshenderaseka, rapatekereshara, saparikereshata, repatitete, rekaraseke, rapatatete, rekaraseke, shetatata, rapatatete, resikarara, rapatatete, shetararasaka, waraparere, rikararara, shetararaseke, wadatatete, rapatatete, shetararaseka, rapa, warikararara, shararare, karaseke, itetete, watatete, rapatata, shindaraseka, riri, arepate, karararaseka, rapa, wandarashendaraseke, haraparikerera, sherasakarapa, warapatekereshara, sakarapa, warekereshe, irikarasaka, wandareparikerasaka, wanikarashendareshero, waraparikarasaka, sharakarara, warikarashareserepa, warekaraparikereshere, sakaraparere, karashendarapa, wandaraseke, rapatikarashanda. Ninamwona mmoja anafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwona mtu ambaye anapokea nguvu, ninamwona mtu ambaye anapokea ushindi, ninamwona mtu ambaye anapokea maarifa ya kuamua kuingia kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amua sasa, amua sasa, fanya maamuzi magumu, fanya maamuzi magumu ili uweze kupata kile ambacho adui amekuibia kwenye maisha yako katika jina la Yesu.